Hawezi kuchukua BET. Sahau, hawezi kuchukua BET. Sahau. Na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia. Na bado hakuna tuzo yote atakayochukua, mimi ndo naambia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea. Nakwambia haitotokea. Rudia tena, save. Toka kimesimama kiama, imeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau, hawezi kuchukua BET. Sahau.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.
Bwana, kumekuwa na maneno mengi kweli kweli kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ni mwanamuziki ambaye tangu mwaka umeanza mpaka sasa hivi mwaka umeisha kwamba Diamond hajafanya vyema kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. We kama shabiki wa Diamond, ni kweli kwamba Diamond mwaka huu hajafanya chochote kwenye muziki, hajaachia hiti kali zimeenda mbali? Hii imekaje kwa upande wako? Karibu.
Bwana Chibu bwana kaachia ngoma. Bwana kaachia hiti nyingi.
Mwaka huu.
Hiti ambazo kama kweli ni mtu mfuatiliaji wa media au social media anaelewa. Kuna hiti kama ya Shu ambayo tumemwona mpaka mwana mcheza mpira maarufu Adebayo aliicheza akiwa ameenda kwenye tuzo.
Adebayo.
Adebayo somewhere in Africa huko kaenda kuikaicheza wakati anaingia kutoa tuzo ile. Si unanielewa? Ile Shu imeenda viral mzee. Imeenda mbali kiasi kwamba sijui kama kuna ngoma yoyote ya kibongo imeenda huko. Ukiachana na hiyo, hapa katikati hapa katoa ngoma mbili kabla mwanzo wa mwaka, nafikiri katikati ya mwaka, ambayo ni Zuena na Yatapita. Ni ngoma ambazo zimefanya poa sana. Unajua shida moja washabiki wa Bongo wana tatizo moja.
Wana shida.
Wana shida moja. Wana shida wanaochukulia mziki kama Big G vile.
We.
Kwamba ukishaitema, yani ule utamu ukiisha unaitema, unasahau.
Hao ni mashabiki wa Bongo hao.
Bongo hao. Sawa bwana. Sisi mziki tunauchukulia kwamba ni kitu kikubwa ambacho kinaishi. Unajua ukichukulia hit kama Zuena ni hit ambayo leo utakaa chini hivi, hakuna hit iliyopita mzee. Kuanzia message, kuanzia video, kuanzia writing, yani maandishi, hakuna. Si unanielewa? Tukatoka hapo kwenye Zuena ambayo ni inspiration song, tukaja kwenye nyimbo za bata kama ndo hizo Shu nazokuambia.
Hizo ni ngoma za bata hizo.
Cheza popote mzee kwenye bata mpaka leo, mpaka kesho ndo tutaicheza.
Ngoma za kubengi.
Hizo ni mwaka huu. Alafu pia unajua unapomzungumzia Diamond unazungumzia kioo. Unazungumzia mtu ambaye anaweza akachukua kitu akakifanya kuwa kitu. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna muda anatumia ukubwa wake kufanya huu muziki kwenda. Ndio maana anaamua kushirikiana na wasanii wengine ambao wako chini kidogo ya kwake yeye kuwapandisha. Ndani ya mwaka huu tumeona kwamba G Nako baada ya Weusi kuwa kimya, sawa, kuna muda ambao alikuwa haendi, si unanielewa? Tumemuona Jux pia na yeye alikuwa haendi.
Jux.
Ehe, lakini aliwachukua akafanya nao ngoma, wameenda mzee. Mpaka juzi tumemwona Jux kaingia kwenye nyimbo ambayo iko collaboration ya Africa. Yeye peke yake ndo msanii wa Tanzania, I mean East Africa, kaenda kule.
Jux.
Jux kafanya ngoma, nafikiri ni kupitia hizi ngoma ambazo amefanya Tanzania. Hii ambayo amefanya na Enjoy. Enjoy ni bonge la hiti mzee. Amini mwanangu, wewe ni shahidi. Asingepita Simba mzee pale kungekuwa hamna kitu.
Ile Enjoy.
Enjoy, si unanielewa? Hii komando ya G Nako imemrudisha kwenye piki. Sasa hivi anafanya show kubwa.
G Nako.
G Nako anafanya show kubwa kupitia komando. Si unanielewa? Kwa hiyo hilo swala ambalo wanasema watu, tuache waseme kwa sababu midomo yao. Tuache waseme. Yeah.
Kwa hiyo mwaka huu Diamond ametisha kuliko miaka mingine.
Of course yule ni msanii ambaye always anafanya vizuri. Anafanya vizuri miaka yote. Yaani sio kwa miaka mingine, tangu alivyotoka mpaka leo. Hakuna mwaka ambao hajawahi kufanya kitu kisistui. Si umeelewa? Kila mwaka lazima afanye jambo ambalo linastua. Kama sio yeye basi ni kukushikia mkono watu kama sisi ambao tuko mtaani wenye vipaji na kuwasaidia. Kwa hiyo huwa ni mwaka, kila mwaka huwa anafanya jambo ambalo linabaki kwetu sisi.
Sasa hao mashabiki ambao wanazungumza kwamba mwaka huu Diamond hajafanya chochote ni mashabiki wa aina gani na wanalenga nini kwa Diamond? Kwamba mwaka huu Diamond hajaachia hiti kali, hajaachia collab kali, collab za international kwamba zimeenda viral.
Bro, sisi Waislamu au sio bwana? Tunaamini mtume pia hajapendwa na wote. Na hata Wakristo wanaamini Yesu hakupendwa na wote. Kwa hiyo acha waongee mzee. Ila sisi tunaofuatilia mziki Bongo Flava tunajua mchango wa Diamond kila mwaka, na mwaka huu ndio imekuwa zaidi. Kuna mtoto juzi umemwona ametoka huyo, D Voice.
Anafanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa. Ni mkono wa mdogo wetu, wa mtoto wetu wa Kitanzania Diamond, ambaye wapo baadhi wanamfelisha, ndo kama hayo yanazungumzika. Sisi tunamchukulia poa, lakini mimi naamini Afrika, East Africa wanamrespect kuliko Tanzania.
Kwa sasa hivi unavyoona wanamuziki ama wasanii wamekuwa wengi kweli kweli. Ni mwanamuziki gani kutoka Tanzania ambaye sasa hivi unaona kabisa kwamba ameshikilia game, ameubeba muziki, anauendesha yani kama ndinga nini, yani muziki uko mikononi mwake, kwamba wasanii wengine hawawezi kufurukuta kwake. Ni nani ameubeba muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Bado ni Diamond. Bado ni Diamond. Bado ni Diamond kwa sababu kuna watu wanajaribu sawa, lakini bado ule uwezo wa kusema na uweka mziki mabegani wa Tanzania ni upeleke nje bado hawajaweza. Ila wapo wanafanya, tunaona wanapita, ila kuna sehemu wanaishia ambapo Diamond anavuka mzee. Diamond anavuka. Kwa hiyo bado ni Diamond.
Wasanii wengine wanafurukuta tu hivi.
Wanafanya kwa nafasi yao na kwa uwezo wao, lakini sio kusema wanaweza wakatubebea mziki wetu wa Bongo Flava mabegani wakaupeleka huko.
Diamond kwa hapa alipofika unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki?
Kwa wapi sasa? Afrika, East Africa.
East Africa ama nyumbani kabisa hapa hapa kibongo bongo?
Nyumbani ni namba moja. Nyumbani ni namba moja bro.
Yaani nyumbani
Ni namba moja nyumbani. Kwa vyovyote vile ni namba moja. Kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna msanii atakayeimba leo, sawa, ili awe huko ambako anapataka yeye, asimuhusishe Diamond. Si umenielewa? Mwambie msanii yoyote ambaye anataka kufanya ili kuitafuta hiyo namba moja, lazima amuhusishe Diamond kwenye mziki wake. Kwa hiyo imekuwa kama maji vile.
Okay.
Usipokunywa utanawa, usiponawa utaoga, hivyo mzee.
We Diamond kama maji.
Kama maji mzee.
Kama humpendi unampenda.
Utamuhusisha kwenye maisha yako, kwa sababu kama umpendi utamsema, kama unampenda utamsifia kama sisi.
Sawa. Lakini wengi wanazungumza kwamba sasa hivi nyimbo ama ngoma ambazo Diamond anaachia ni ngoma ambazo hazina nguvu, ngoma nyepesi nyepesi tu, tofauti na ngoma zake za zamani.
Bro, mziki wache kuitwa mziki. Kufanya mziki ni kazi. Ndio maana kuna wengi wametoka wamefeli. Yule ana miaka zaidi ya 10 na ngapi sio kwenye Bongo Flava, lakini tangu alivyotoka mpaka leo ni namba moja.
Wasanii wengine wanakwama wapi kufika level kama hizi ambazo Diamond amefika? Unafahamu kabisa kwamba Tanzania wasanii ni wengi, wanakwama wapi kufika level hizi?
Wanaimba huku wakitafuna karanga mzee. Wanaimba wakitafuna karanga. Bado. Bado.
Wengi wanazungumza kwamba nafasi ya Diamond imechukuliwa na Harmonize. Labda hii imekaaje kwako?
Anaimba akitafuna karanga. Anaimba akitafuna karanga.
Nani huyo?
Huyo huyo. Huyo huyo.
Kwa hiyo Diamond nafasi yake haijachukuliwa na mtu.
Haitowahi kuchukuliwa. Haitachukuliwa. Labda Mungu anapanga yake mbele huko. Labda itachukuliwa.
Ni kweli kwamba hii ngoma ya Shu ni ngoma ambayo haina ujumbe wowote, ni ngoma ambayo haifundishi. Maana unasikia Shu ni ngoma ambayo haifundishi.
Waambiwa mtafute Adebayo wamuulize kwa nini aliicheza. Waambiwa mtafute Adebayo wamuulize kwa nini aliicheza.
Kwa sasa hivi mpinzani wa Diamond ni nani kwenye mziki?
Ni Diamond. Ni Diamond.
Mpinzani wa Diamond ni nani?
Ni Diamond.
Kwa hiyo Diamond hana mpinzani.
Ni Diamond ndo mpinzani wa Diamond.
Mashabiki wa Diamond siku zote hamtaki kabisa kukubali kwamba Diamond ameshuka kwenye mziki. Kwa nini?
Hajashuka bado, ndo maana hatukubali kama ameshuka.
Kwa Bigi yuko pale pale.
Yuko pale pale na bado anaendelea kufanya yale yale. Alianza kumtoa mtu leo na atawatoa wengine mpaka kesho.
Alimtoa nani? Alimtoa nani?
Unajua vijiji vile vimepita pale.
Unampa neno gani D Voice?
Afanye kama alivyofanya kaka zake.
Msanii mpya.
Ila asidanganyike.
Danganyike na nani?
Danganyike. Mjini jua kali mzee. Mjini jua kali. Kuna wengine wametoka wanaona. Mjini jua kali sana.
Kwani kuna wengi?
Akomae pale.
Okay. Sawa. Bwana, labda neno lako la mwisho kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, aongeze kitu gani, lakini pia afanye jambo gani ili angalau abebe tuzo ya BET?
Unajua tuzo ya BET bro ni tuzo kama tuzo zingine.
Hajawahi kupata mshikaji.
Of course, lakini kuna effort zake inabidi azifanye. Hivyo yeye anajua ni msanii, anaelewa ni kwa nini wale anapata na yeye hapati. Lakini pia kingine nafikiri kila kitu kina muda wake na muda wa Mwenyezi Mungu ndio muda sahihi.
Kwa hiyo Diamond kupata tuzo ya BET muda wake bado.
Itafika inshallah na atachukua.
Shukrani sana. Jina nani bro?
Mimi naitwa Alex mzee.
Alexi.
Eh.
Au sio? Shukrani sana.
Shukrani.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama, unaangalia PTV Tanzania.